Janga la Corona likizidi kuzua tumbojoto nchini, wahudumu wa Tuk Tuk mjini Malindi wanalalamikia kuzorota kwa biashara zao. Kulingana na wahudumu hao, changamoto zinahusu kukosa mapato kwa kushurutishwa kubeba abiria mmoja kwa wakati. Zomolo Wanje anatupasha taarifa hiyo kwa kina.
Huku janga la Corona likiendelea kuzua tumbojoto kote nchini, wahudumu wa Tuk Tuk hapa Malindi sasa wanalia ngoa wakidai kwamba wanalazimishwa kubeba mtu mmoja katika shughuli zao.
Kilio changu kwa serikali kuu na serikali ya kaunti ni kwamba sisi kama viongozi wa Tuk Tuk ama wahudumu wa Tuk Tuk tuna matatizo ambayo kwamba tunapitia sahihi, na matatizo yenyewe ni kwamba tunapata usumbufu kupitia maofisa wetu. Kuna sheria ambazo tumewekewa ambazo hatuelewi kwamba zimetoka kwa serikali kuu ama kwa county government, ambapo kwamba wanatulazimisha sisi kama wahudumu wa Tuk Tuk kubeba abiria mmoja. Swala hili ni swala ngumu na ni swala ambalo kwamba haliwezekani, kwa sababu iwapo utapata mtu na bibi yake na mtoto wake, hawa ni watu watatu, ina maana kwamba wataabiri tukutuku tatu. Ni swala ambalo kwamba ni tatizo sana kwetu sisi kikazi.
Waendeshaji wa Tuk Tuk Malindi na karibu Kenya nzima, Tuk Tuk zimesambaratika. Sasa tunakuomba Mheshimiwa Rais, utukumbuke na sisi, kwa sababu juzi tumemsikia waziri wa afya akisema kuwa Wakenya wajiandae kwa hali ngumu. Je, sisi wana Malindi na wengine wote wa Tuk Tuk, hali ngumu hii ikija tutajiandaa vipi, Rais?
Kwa sasa basi, wahudumu hao wanaitaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Kilifi kuingilia kati swala hili ili kutoa mwelekeo na kufafanua kuhusu swala hili.
Inaonekana kama ambaye yani kama uzushi kwa ufupi. Ni watu wawili watatu wamekaa mahali na wakatunga hii sheria kwa sababu hatujazisikia katika vyombo vya habari. Kama tumeyasikia kutoka katika vyombo vya habari, hatuna shida nayo sisi, lakini tunashangaa tunatangaziwa na viongozi ambaye aliyozunguka Malindi na kutangaza tubebe abiria moja ni base commander wa Malindi, na tumejaribu kwenda kukutana naye kuzungumza naye amekataa. Tumeenda kwa OCPD wa Malindi amekataa pia kutusikiza. Ndio maana leo tuko hapa kwa media kujielezea hisia zetu.
Hata hivyo, idara ya polisi katika eneo hili imesisitiza kwamba sharti wahudumu hao wa Tuk Tuk wabebe abiria mmoja kama ilivyoratibiwa na serikali.
Ukiwa na family, aidha uko na family watu wawili au watatu wako na wako, unataka tukutuku, kama kwa wawili tafuteni tukutuku mbili, kama kwa watatu tafuteni tukutuku tatu. Kila mtu anaenda vile sheria inasema.
Toka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na taendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.